Sawa bana, tunafahamu hayo yote yanatokea, au sio? Na mimi naamini kitanda hakizai haramu, au vipi? Na kila mtoto anakuja na baraka zake kwa namna moja ama nyingine. So ile mpaka kufikia hatua ya kwenda mahakamani, naamini kuna amount ambayo tayari ushaiweka kichwani kutokana na kipato cha mzee mwenyewe, unafahamu eh? Kwa hiyo lazima tujue kuna mtonyo fulani ambaye inabidi aweze kudonate ili kuweza kufanikisha hiyo child support. Tuweke wazi ni kiasi gani ambacho Mama Zain anahitaji kutoka kwa Baba Zain per month kwa ajili ya child support. Mtoto mweupe huyu bana, sabuni za gharama shingapi kwa mwezi ambao unahitaji child support?
Tulishaandika statement wanayo na yenyewe walitumiwa.
Oh yeah.
Tuliandika 500,000 tulivyo calculate na mwanasheria wangu, maana 500,000 ya tulivyokuwa tumecalculate, maana hapo ni kodi, mtoto akiumwa, chakula, kila kitu per month.
700,000 kwa mwezi. 5 kwa mwezi. Oh yeah. Kodi ya nini?
Sehemu ninayoishi mimi nalipia, naishi na mtoto wake, si ndio?
Oh yeah.
Ya mavazi, kuna kuumwa, kuna nini, vitu ni vingi. Kwa hiyo tukabagain.
Kuna kama ndogo, ndogo sana.
Kwa sababu tunasaidiana.
Oh yeah, na matop.
Yeah, so kama yeah, sababu yule ni kijana mwenzangu, so kama ana hela naye anatafuta. Kwa hiyo kama ni kitu tumecalculate ni 1 million, which means mimi 500,000 na yeye 500,000, yeah.
Oh yeah. Sasa yani 500,000 inatufikisha mpaka mahakamani. Hivi Ibra akawa mkaidi kiasi gani?
Yani na alitumiwa, so kama ni first time alishatumiwa statement, bwana inahitajika 1 2 3, ndio hivyo nilivyokuambia, akasema inabidi sasa zile zianze, tunaenda huku na nini, mimi nikawa busy ikashindikana, lakini yeye anaelewa kila kitu.
Anaelewa.
Yeah.
Oh yeah. Sema sikutaka kabisa kuamini yani 500,000 inatupeleka mahakamani mzee wangu. Mbona tunaaibisha chama la wana? Eti Zain mwenyewe ashangaa, elewi. Baba 500,000.
Yeah, ni 500,000 tu.
Hiyo bei kikohozi kabisa cha Harmonize. Kikohoa tunaingia 500,000 bana.
Yeah.
Au sio? Sawa bana, maisha yanaendaje lakini baada ya kuwa mama? Utofauti umekuja wapi? Yule bibi wetu wa mwanzo tunaye ama ndo tushapigana chini na vitu kaa hizo, maisha yamebadilika kiasi gani?
Bibi wetu tunaye, sababu naye alikasirika nilipokuwa nimempost kulalamika.
Oh yeah.
Anahudumia kila kitu ya.
Ah, kumbe anahudumia mzee mwenyewe.
Sasa yeah, alikasirika kwa nini nimeanza?
Jamaa gentleman sana yani.
Alianza kukasirika alivyoona nimeanza kuposti kudoubt kwamba kwa nini sipati huduma kati yeye anahudumia kila kitu. Lakini mimi nilikuwa namuonea huruma kwa sababu yeye ana participate kama baba kati baba mtu yuko na ana uwezo wa kumhudumia mtoto wake.
Oh, hiyo Oh yeah.
Kidogo tukawa tumekwazana, lakini kupitia hizi interview nilivyokuwa nimeelekeza amenielewa, sasa hizi tuko sawa.
Oh yeah, sasa mambo vizuri yani.
Yeah. Yeah.
Na jamaa anahudumia, yani kuna wanaume wachache sana tuliobaki kama jamaa. Fresh yani.
Yeah, hana shida, iko sawa.
So ameshagundua kwamba Ibra alikuwa ni mchepuko na mmeendelea fresh.
Yaani kipindi Ibra ni mchepuko alikuwa anajua na Ibra naye alikuwa na, yaani walikuwa wanajuana vizuri tu.
I said, nilikuwa najua anapo kaendelea kuwa naye.
Yeah.
Kabila gani?
Nani?
Wewe.
Muhehe.
Muhehe. Mganga wako kabila gani?
Sina mganga.
Mganga wako mkali sana, au naye unamlipa kwa mwezi? Maana sio kawaida. Unajua vigogo wawili, mastaa wawili kufahamiana afu kuendelea kuwa na mtu mmoja. Na mpaka huyo anakuja anapata hivi na hivi anaendelea kuwa na hiyo sio kitu cha kitoto ujue.
Yeah, ni kweli. Nafikiri tu mimi ni mtu fulani ambaye huwa anatulia sana kwenye mahusiano na upendo wa kwetu na caring. Kwa hiyo mtu anajua yeye ndo alikuwa sababu mimi nikawa na Ibra. Sababu yeye ni mtu mwenye mambo mengi mengi sana, ya kwa hiyo alielewa situation nilivyomuelekeza.
Ah, hiyo ndio kwa sababu eh. Oh yeah.
Yeah.
Sawa sawa, umewahi kushiriki kwenye kiwanda cha burudani, labda tasnia ya modeling na vitu kama hizo?
Hapana sijawahi.
Hujawahi. Lakini unafuatilia pia.
Yeah, nafuatilia.
Sawa, ukipata dakika moja ya kuonana na legend kwenye tasnia ya modeling Tanzania, Miriam Odemba, unaweza kumwambia kitu gani?
Sina cha kumwambia kwa kweli. Sababu mimi yule namuona tu mitandaoni kama watu wengine, ila sina cha kumwambia.
Unaweza kumwambia. Oh yeah.
Yeah.
Kabisa.
Kabisa sina.
Emfikiria atatikisa hivi kichwa. Huna cha kumwambia?
Hapana sina. Nisiwe muongo ya.
Oh yeah. Swala lake la kusema anampenda Ibra, uliwahi kuliona?
Yeah, naliona lina trend mitandaoni naona.
Ulipokeaje?
Mimi sikulipokea kwa vyovyote kwa sababu niko kwenye mahusiano na mtu mwingine, Ibra ni baba mtoto wangu ya. Kwa hiyo nilichukulia ni kawaida tu, na yeye ana mtu wake na mimi na mtu wangu ya.
Oh yeah. Sawa, kuna moja kati ya interviews umedai huwezi kuhangaika na mtu ambaye yeye mwenyewe analelewa. Umeona na nini na nini? Ilikuwa ni panic au ulitamka yale maneno kwa analelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ulipanic, yani ukaona kwamba siwezi tena kuendelea kumdai mtu ambaye pia anakuwa analelewa na vitu kama hizo, ikawa ni vitu fulani vingi sana. Ilikuwa ni hasira.
Sikupanic, mimi nilielezea tu ukweli, lakini walikuwa wananiuliza sana kuhusu alivyokuwa amemkataa mtoto. Ndio swala alikuwa anasema kwa nini amemkataa sijui hivi na hivi. Mimi nikasema labda tetea kwa sababu yuko kwa mtu sasa hivi afu inaonekana anamlea na pengine wanapoanza mahusiano hakumwambia ukweli kama nina mtoto.
Mwambie.
Kwa hiyo katika kujitetea akajikuta naye ameandika vile.
Kwa ikawa ni hivyo.
Yeah, ndio nilivyokuwa nimesema ikawa hivyo.
Sawa. Mara ya mwisho kuonana na Ibra ama kuwasiliana naye ilikuwa lini? Kwanza mara ya mwisho kuonana ilikuwa lini?
Ilikuwa ni muda kwa kweli.
Muda kwa kweli. So sasa hivi ana muda gani hajamuona mtoto wake?
Ni muda muda kidogo kwa sababu yeye alichokuwa anataka tuishi kama family. Lakini mimi nilimwambia haiwezekani.
Kwa nini?
Sababu nina mtu wangu na yeye nilivyokuwa nimeishi naye kwa kile kipindi niliona ni mtu ambaye hatutawezana.
Kwa nini?
Tupo tofauti sana. Yaani Ibra ni ana utoto sana. Ni mtu ambaye ukiishi naye yani hakupeleki mbele kimawazo wala kivyovyote. Yaani mtaishia kuwa hapo hapo, usipojiongeza ndo basi.
Mtoto kivipi? Yani hakupi mtaji labda swala ya biashara na nini au inakuwaje?
Yaani hamuongelei maisha. Yaani hata ukisema muongelee maisha hayupo huko. Yaani nahisi bado ana ujana mwingi, labda jina linamchanganya. Kwa hiyo nikaona ni mtu ambaye atanifanya nisifocus kwenda mbele, nitaishia pale pale nilipo.
Do, dada kama una focus kubwa sana.
Hamna, kawaida tu.
Yes.
Yeah.
So kuwasiliana, hiyo ni kuonana. Kuwasiliana
Kuwasiliana mara ya mwisho alinipigia alipopost Harmonize, lakini sikupokea.
kwa nini?
Kwa sababu niliogopa tutapishana kauli. Sababu mimi nilikuwa nina hasira naye.
Kwa hiyo kati ya wewe na yeye nani mkorofi? Wewe mkorofi sana.
Yeah, mimi kiukweli ni mkorofi. Mara nyingi hata nikiwa na hasira nitamtukana, lakini hajawahi kunitukana, nisiwe mwongo.
Kweli.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama wewe ndio kwa
Ana mauzi afu anakuwa mpole. Yaani anakuchokoza, yani lazima anang'ata afu anapuliza. Yaani ananichokoza afu anakaa pembeni. Kwa hiyo muda mwingine huwaga ananipanikisha, nitamtukana, nitafanya nini, yeye anakuwa tu mpole.
Yes, ndio lakini wanawake wanataka mwanaume wa hivyo au? Mwanaume fulani mstaarabu nini?
Hapana, sio mstaarabu. Sababu yeye amejua ameongea mitandaoni vitu vingine afu ananipigia. Alikuwa anataka tuongee kitu gani? Lazima ningemjibu vibaya, ndio maana alipopiga sikupokea simu zake.
Lakini huoni labda ile simu moja ambayo ungepokea huenda ingebadilisha haya yote, labda alikuwa na lengo ama alikuwa na suluhisho lingine pia, msifikishane mahakamani.
Sababu nilijua kuna watu wengine ambao nawasiliana nao kama Uncle Duke, management yake, kwa wale ambao ndio wataweza kutuweka sisi sawa, ila sio yeye, yani hana chochote cha kusema kaongea.
Oh yeah.
Yeah, yeye mwenyewe anaangalia uongozi wake unasema nini.
Da. Kwa hiyo peace kati yako na Ibra wewe hutaki, yani unataka mbaki tu kwa wazazi na mbwai mbwai yani. Sasa mtoto atakuwa anaonaje? Yani kama wewe mama mwenyewe ushiki simu sometimes, mama mwenyewe ndo na makasiriko every time. Hiyo inakuwaje?
Nafikiri tutaekana sawa sababu nilitafutwa majuzi, wakaniambia watatafuta muda tutakaa wote kama family. Tutaekana sawa, nafikiri kila kitu kitaisha.
Oh yeah.
Yeah.
So sasa hivi mtoto wetu anakaa wapi? Anakaa kwa baba. Yule baba yetu anakaa kwa baba mkubwa.
Naishi naye mimi, baba mkubwa ana kwake, lakini yeye ndo anayetulipia rent.
Baba mkubwa anakaa. Analipa kodi.
Yeah.
Do, I say. Sema hivyo lakini mtoto akamtia hasira huko Ibra akaona sasa kama mbwai mbwai, kama alipa kodi aje alipe na ada.
Hamna, sasa hilo ni jukumu lake yeye, lazima nani. Sababu wewe mtu kama ndo nitakuwa naye maisha, tunaweza tukakwazana, itakuwaje sasa? Kama nikiwa nimempotezea Ibra kwamba huyu si
Lakini naomba mzungumzie Ibra kwa dakika moja. Ibra kwenye mahusiano tofauti na muziki ni mwanaume wa aina gani?
ana uwivu sana, afu anapenda sana kupiga.
Yeah?
Anapenda kupiga piga, yani ana mauwivu, yani hivyo mkorofi.
Ah.
Yeah.
Unatuchanganya. Yani inaitwa twende mbele turudi nyuma. Wewe mwenyewe mwanzoni umetuambia anakuchokoza afa anakaa kimya. Sasa hivi anapiga piga sana.
Yeah, yani ni mtu fulani hivi mkorofi, yani kwenye mahusiano, achana na hizi nyingine ambazo anakuwa anajiweka mpole. Ni mtu ambaye akiona kuna kitu hajakielewa, yani mkorofi mkorofi sana, ila ni mpole, maturity yake. Ila kwenye mahusiano ndio yuko hivyo kwamba atataka ashike simu yako, yani yuko hivyo, ana uwivu sana.
Amewahi kukupiga mara ngapi? Just hata kofi tu, haikatai. Unajua sometimes inatokea eh?
Kunipiga kiukweli hajawahi, sababu alikuwa ananipenda sana. Lakini si kama ile anakuwa mtu ameshika simu, amekukunja mikono kwamba anaweza akakufanyia chochote, tulia, sijui nini, nikaona kabisa ngoja niwe mpole atanipiga.
Ulijuaje kama anapiga? Yeah. Kale kawivu fulani.
Yeah.
Inakuwa inatokea. Lakini matukio pia umempiga piga ndio maana.
Matukio gani? Mimi sijawahi kumpiga matukio, yeye ndio amewahi kunipiga piga vimatukio, lakini kipindi ananipa matukio mimi nilikuwa tayari siko naye ile close sana, na yeye alikuwa ndo ananitafuta sana. Maybe alifikiria akifanya vile aone mimi nitafanya nini, lakini sijawahi kufanya chochote.
Aliwahi kukuoneshea.
Yeah, ashaonyesha matukio.
Oh yeah, wapenzi wa nje.
Yeah, watu wa nje. Sababu mimi nilikuwa nishamwambia bana, mimi na wewe bana tutakuwa kwenye mahusiano ila so serious. Tutakuwa ni friends with benefits kwa sababu nakuona kama hauko kwenye focus na maisha. Kwa hiyo mimi hiyo lifestyle siwezi.
Oh yeah. Sawa, ukilazimika kuongea na Ibra sasa hivi hapo. Ukilazimika, yani lazima uongee naye. Chochote ambacho unaweza kumwambia kimoja tu yani. Ukilazimika kuongea naye, utamwambia kitu gani? Kwa situation mpaka sasa hivi ilipofikia na unavyofeel kutoka kwenye uvungu wa moyo wako. Naomba nitumie kwa neno. Unaweza kumwambia kitu gani?
Aache utoto, focus na maisha. Nyakati zinabadilika, leo atakuwa hapo, pengine kesho hatakuwa hapo alipo. Kwa hiyo atumie muda alionao vizuri sana.
Oh yeah, uwekezaji ni.
Yeah. Kuitengeneza kesho yake.
Sawa sawa. Ndio maana Ibra anatamani sana mgeishi wote. Mwanamke una future ujue. Sana yani.
Kawaida.
Future kubwa sana. Kwa Ibra kukupoteza bana ni pigo ili usiruhusu hivyo bana.
Yeah.
Nyie ni wazazi, afu wazazi hawaachani, wazazi wanakuwepo, lazima mtaonana sana.
Hapana, haiwezekani kwa sababu kuna mwanamke ambaye mimi kanitafuta, anaitwa Wema, yuko Marekani. Kutokana na haya mambo yaliyokuwa yanaendelea akanielekeza kwamba yeye ni mtu wa Ibra na Ibra ameshaongea hadi na familia yake.
Tena tena.
Ya kwamba ameshaongea na familia yake moja mbili tatu, akanielekeza kwamba ndo mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano sasa hivi, anaitwa Wema.
Anaitwa Wema. Sio tena Miriam Odemba.
Sio kwa kweli, na mimi sasa nikaanza kuona, nilikuwa namuelekeza yule mama watu kwamba hivi, kumbe sijajua sasa hapo imekaa vipi. Lakini amesema amejitambulisha hadi kwao ni mtu wake na sio muda atakuja. Nafikiri akija Bongo mtamuona.
Oh yeah? Sio alikwambiaje? Yaani lengo kuu la yeye kukutafuta nini? Umfahamu tu au kuna kingine ambacho alikutahadharisha? Acha kumchafua baby.
Hapana, sababu anaelewa. Tangia mwanzo kabisa wameanza mahusiano. Aliwahi kunipigia kuthibitisha kama ni kweli mtoto ni nani wa Ibra, akathibitisha kwamba ni kweli. Zilizotokea hivi drama akawa ananiambia kwa nini sikumshirikisha, labda pengine angemsaidia na nini. Nikamwambia mimi sikufikiria hivi baba mtu namuona itakuwa vizuri.
Naye ana mipunga Wema huyo.
Huyo dada anaonekana yuko vizuri.
Oh yeah? Ibra hajawahi kufeli bwana.
Hajawahi kufeli.
Na wewe naye mipunga, safari za South mara mimi na Modemba. Eh? Eh?
Yeah.
Da, aisee, niseme pole au hongereni?
Mimi sijajua sababu mimi sio kama nilikuwa naye kwenye mahusiano ile serious kama hao wengine ninavyoona. Yeah. Kwa hiyo labda tuwape wengine, labda wengine.
Lakini unaonekana ulikuwa serious sana, ushirikiano mwingi, tumepata katoto hiyo. Mtoto hapatikani hivi hivi bana, eh? Watu wanaenda kwa waganga. Ushirikiano sio, usiseme ulikuwa serious.
Mimi nafikiri ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu kwa sababu sikuwa na future ya kuzaa naye mimi.
Mpango wa Mungu. Eh? Oh yeah.
Yeah.
Sawa bana, chochote cha kuambia watu ambao labda wanakuattack mitandaoni kuhisi kwamba haupo kwenye sehemu sahihi ya wewe kutoka kuzungumzia haya na vitu kaa hizo, waambie lolote ambalo wanaweza kawaambia watu ambao wanakutazama right now.
Mimi nafikiri hawajui chochote kinachoendelea na mimi sio chizi. Mpaka nikakimbilia mitandaoni kwa sababu mwanzo nilienda mitandaoni nikapata suluhisho. Kwa hiyo nikaona pengine mitandaoni ndio kidogo inaweza katufanya tena tukaa sawa.
Yeah.
Na kweli nimeenda mitandaoni then kila kitu kimekuwa okay. Kikubwa tuache kuwa na roho mbaya, kusemeana maneno mabaya, sio kitu kizuri. Mimi ninachohitaji kutoka kwa wananchi ni support tu kwenye mafuta yangu, sababu sasa hivi nauza mafuta, lakini pia na biashara ya nguo and soon nafungua store ya drinks.
Oh yeah.
Na pia sasa hivi niko kwenye decoration, nataka nianze kufuga kuku, kwa hiyo tusapotiane katika biashara. Hivi vitu vingine ni changamoto tu katika maisha. Kila mtu anapitia, lakini sio wote ambao wanakuwa wako mitandaoni, ila na wenyewe wanakuwa na challenge kama zangu.
Oh yeah. Ulisema baba na mama wote Wahehe au?
Yeah, mi babangu ni Mhehe na mamangu ni Mhehe.
Hamna chembe chembe zote za Uchaga?
Hapana kiukweli.
Sio kwa plani hizo yani za biashara, mwanamke anataka afuge makuku, anataka auze masabuni, manini manini.
Alafu kutokana tu na maisha, kila mtu anazaliwa anakuwa na future yake. Mimi napenda maisha mazuri na ukitaka maisha mazuri lazima ufanye kazi. Yeah, ndio maana najitahidi sana kufanya hiki, kugusa hiki, kugusa hiki.
Yeah, ni kweli.
Yeah.
Sawa, tumalize na ngoma gani ya Ibra ambayo unaipenda?
Nimekubali.
Nimekubali. Umekubali kupewa child support, umekubali yaishe. Ndio iliyokudatisha.
Na ni nyimbo yake nzuri, yeye mwenyewe anajua, wewe unamwambia nyimbo ile naipenda mno.
Oh yeah. Sawa, imbe kidogo tumalize show yetu. Twende kazi.
Sasa hapo sijui mstari upi. Mimi kuimba siwezi.
Hata kiitikio tu kile.
Ndio nimekubali.
Nimekubali. Twende twende, nakupa back vocal.
Ndio hivyo tu, sina ninavyosema.
Twende sasa imba ile siri, nataka itoke moyoni.
Ulinidanganya nilale, sijui nimesahau bwana.
Alikudanganya ulale wapi?
Anasema ulinidanganya sijui nilale bila chandarua, kumbe mbu unang'ata.
Okay.
Yeah.
Ngoma kali sana ile.
Yeah, sana naipenda sana.
Yeah, inaonekana alitunga umemlalia kifuani.
Anapoitunga mimi nilikuwa niko Dubai. Tulikuwa marafiki tu.
Oh, mko bado marafiki.
Yeah.
Okay, sawa bana. Thanks for your time. Katoto ketu ndo kale pale. Ah, noma sana. Yaani kenyewe kabisa ujue. Aka kenyewe aka.
Hapo.
Macho, mdomo, afu kanakubali bana. Kasogeze hapa tuongee nako. Njoo hapo msalimie baba wewe. Njoo hapo mwambie baba tukutane mahakamani. Hello.
Sema hey.
Ongea basi.
Sema hey.
Eh? Oya, mjukuu wa Konde. Oya, hii chata kabisa yani.
Hawezi kuongea bana.
Da, tayari bana. Ila babu zake wanakasalimia nini fresh wanakaona.
Yeah.
Upande wa pili.
Yeah.
Wamewahi kaona wazazi wake Ibra.
Wazazi wake Ibra hawajawahi kuona kipindi ambacho anko anasema twende nyumbani kwao, mimi nilikuwa niko South Africa.
Oh yeah.
Yeah. Kwa hiyo nilivyorudi ndo kukawa kuna misunderstanding, nikawa nimeshaongea na mwanasheria na nini. Kwa hiyo kidogo mawasiliano yakawa sio mazuri.
Okay, lakini tuna mpango ukapeleka?
Inshallah tutakapeleka sababu ndo kwao.
Sawa, baada ya DNA.
Ya baada ya DNA.
Tumemaliza hiyo bana. Utata wowote ule si kazi yetu ni kuumaliza pia. Mama yuko tayari kwa DNA ambayo anasema kwamba hadhani kama itafanyika kwa sababu yeye ndo anayejua. Umeona eh? Anaamini kwamba huyu mtoto ni wa Ibra na hamna ambacho baba pia anajifanya kama ajui hivi. Yaani Ibra kama anajitoa, lakini hivyo ndivyo ilivyo pia. Any comment dondosha hapo chini kwenye ukurasa wetu wa maoni, lakini pia usisahau kutufuata Instagram @MwendokasiTV, bila kusahau Facebook @MwendokasiMedia. Asante sana kwa man behind the camera anaitwa MK Tol. Follow our Instagram @MKTol ama Facebook @Lucas. Au vipi? Mimi naitwa Kide the Best on Instagram na Facebook @KideTheBest. Asante sana kwa Mama Zain, asante sana kwa Zain Mzuka eh?
Sema msuka.
Kwa jamaa bana Ibra. I don't know man.
Labda tu cha kumalizia tu, nahitaji support kwenye biashara zangu.
Yeah.
Kwa wale ambao wanahitaji mafuta, sijui kuku, sijui nini nini, wanicheki kwenye namba 0628 20 29 44.
Okay. Irudie.
Asanteni sana. Nirudia namba 0628 20 29 44.
Namba. Sawa. Wapige kwa biashara tu.
Ya, hiyo ni namba ya biashara.
Sawa, sije kujiweka bana. Bongo chelewi. Haina noma.